Haleluya. Sijui kama unanielewa. Nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Mama, sikia hiyo, sikia hiyo mama. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, na alipomaliza akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. 20 nasema, kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamuka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Kwa masikitiko sana, narudia tena, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. 21, Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Sema amina. Nilidhani utasema amina iliyoshiba. Narudia tena, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. 28, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti hawa kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambamo nyumba ile ilikaa juu yake, akaziegemea, moja mkono wake wa kuume na moja mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwemo ndani yake. Basi watu wote aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa ni wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Mwisho wa kusoma. Hili ndio neno la Bwana mchana wa leo. Na hivyo Bwana alifafanue kwa Roho wake Mtakatifu sawasawa na vile alivyokusudia ili kututia maarifa mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Ngeukie jirani yako mwambie, nitie nguvu ili niongoze kama Yesu. Mwambie tena, Baba, asante kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Katika maisha haya tunayoishi, kuna wakati Mungu wetu wa mbinguni, ili kwa ajili ya kutaka kujitambulisha kwetu, ya kwamba ili kuonyesha kwamba yeye ndiye aliyetutoa chini na kisha akatupandisha juu. Ziko nyakati katika maisha haya hutushusha chini katika miguu yake. Ninajaribu kusema nini mchana wa leo? Ya kwamba Mungu wetu ni mtaalamu kiasi kwamba ziko nyakati kwa mapenzi na kwa uchaguzi wake anaamua mwenyewe kutushusha chini ya miguu yake ili atufundishe kwamba ni yeye aliyetutoa chini na kisha akatupandisha juu. Sema amina kama unanielewa. Narudia tena, kuna wakati anatushusha chini ili atukumbushe ya kwamba katika vyeo tulivyo navyo tulipanda hapo si kwa sababu ya ujuzi wetu, si kwa sababu ya uelewa wetu, na si kwa sababu ya elimu zetu, isipokuwa ni yeye aliyetutoa chini na kisha akatupandisha juu. Ndio maana anasema mwenyewe ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na kisha mengine mtazidishiwa. Ndio maana anasema mwenyewe ya kwamba mtumaini Bwana Mungu wako na wala usitegemee akili zako, maana yeye ndiye atakayeziongoza njia zako, na kisha ndipo atakapokufanikisha sana. Na ndio maana anasema katika amri ya kwanza ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, na mimi kwa kuwa nina wivu, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi Mungu aliye hai. Na ndio maana anasema ya kwamba mimi ni Alfa na mimi ni Omega, mimi ni mwanzo na mimi ni mwisho, Mungu ambaye nilikuweko na kisha nipo na nitaendelea kuweko, na kwamba mimi nimekuweko hata kabla ya vitu vyote kuweko. Mimi ni omnipresent God, yani Mungu niliyepo wakati wote mahali popote. Na hivyo kwa sababu hiyo hakuna kwenda kwa Mungu, maana anawezaje kwenda mahali ambapo amekwisha kuwepo? Na ndio maana hawezi kusema ya kwamba yuko njiani anakuja, maana anawezaje kuwa njiani anakuja wakati tayari anasema amekwisha kuweko? Na ndio maana anasema ya kwamba hakuna kushuka kwa Mungu. Anawezaje kushuka? Maana tayari amekwisha kushuka. Ninachotaka kuzungumza tu ya kwamba ninazungumza omnipresent God, Mungu ambaye yuko kila mahali wakati wowote. Haleluya! Oh, kama unanielewa sema amina mchana wa leo. Na hivyo ni katika muktadha huu Mungu anaamua kujitambulisha kwa watu wake, watu hawa ambao Biblia inaeleza ya kwamba wana wa Israeli ambao kimsingi ni yeye mwenyewe aliyekwenda kule Misri kuwachukua ili awalete katika nchi ya ahadi. Alimwambia Musa, mwambie Farao. Farao akakataa akasema mwambie tena. Farao akakataa akasema mwambie tena. Hatimaye akakataa akamwambia sasa Musa, imetosha. Na kwa sababu nilitaka umwambie na amekataa mwenyewe, mara hii mimi mwenyewe nitamtembelea. Haleluya! Mara hii hautakwenda kumwomba, isipokuwa yeye mwenyewe atakuja kukuomba ili watu wangu waweze kuondoka. Ningetamani kueleza kwa kina, lakini Biblia inasema ndipo wana wa Israeli wakatoka kwa ushindi katika nchi ya Misri chini ya mkono wa Bwana. Walipofika katika nchi ya ahadi, kwa bahati mbaya sana wakamsahau yeye aliyewapa ahadi. Hiyo ndio bahati mbaya sana. Kwa bahati mbaya sana wakasahau ya kwamba ni yeye aliyekwenda nao nyakati za usiku, akaenda nao nyakati za mchana, akatembea nao hata katika bahari ya Shamu. Wakamsahau aliyewapa ahadi. Na hii imekuwa ni kawaida ya wanadamu ya kwamba mara nyingi wanapokuwa katika shida wanaweza kulia na kuomba na kuhitaji na kujuta, lakini Bwana akisha kuwatembelea wanamsahau aliyekwisha kuwapa ahadi. Na Mungu alipoona hivyo akasema no problem, maana yeye ni Mungu anayejua kuwatembelea watoto wake. Biblia inasema katika mchakato huo ndipo akainua waamuzi. Sema waamuzi, judges.
Akaamua waamuzi na akawainua waamuzi kutoka katika maeneo mbalimbali. Na unajua waamuzi kazi yao ilikuwa ni kuwarudisha wana wa Israeli kurudi kwa Mungu waliyemwacha. Na hiyo ndio ilikuwa kazi. Na in fact hawakuwa watu wa kiroho sana, isipokuwa ilikuwa ni watu wanaoweza kuwa mobilize watu na kuwaelekeza kwa Mungu kwa njia ya vita, wakipambana na wote walioitwa watesi wa taifa la Mungu. Kati ya wote waamuzi, kitabu cha Waamuzi 13 mwishoni kinaanza kutaja ya kwamba katika familia ukoo wa kabila la Dani, katika familia ya mzee Manoa anazaliwa kijana mwanadamu asiyekuwa wa kawaida. Jina lake anaitwa nani? Samson. Samson akazaliwa, mwanadamu ambaye dunia haijawahi kushuhudia uwepo wake, mtu mwenye nguvu kuliko wanadamu ambao wamewahi kutokea naam kabla hawatatokea juu ya uso wa nchi. Mwanadamu huyu ambaye anazaliwa kama mwamuzi, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Ninamaanisha pande la baba la miraba minane. Biblia inaeleza historia ya kwamba lilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Hakuhitaji wanajeshi wengine nyuma yake ndipo aende kupigana na majeshi ya maadui. Jeshi la adui lilipotokea, alitoka mwenyewe peke yake. Wakati mwingine hana silaha mkononi, na wao wanampatia silaha, na akawatandika na kuwasambaratisha na kuwatawanya. Namaanisha kwamba Samsoni lilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Mwenyekiti wangu, naomba hapo watu wanielewe ninachotaka kueleza mchana wa leo. Nazungumzia mwanadamu ambaye hajawahi kutokea duniani, mwanaume wa shoka, njemba ya nguvu. Aliwatandika makumi, akawapiga mamia, akawatawanya maelfu, na kila waliosimama mbele zake walitawanyika kwenye jeshi la mtu mmoja, mpaka alipokutana na jeshi la wanawake. Geukia jirani yako mwambie sasa, sikiliza sasa, mchungaji anataka kuzungumza kitu. Ninachotaka kuzungumza mchana wa leo, naomba unisikilize msikilizaji wangu. Na maanisha lilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Alipokutana na wanaume akapiga makumi, akapiga mamia, akatawanya maelfu na wakakimbia mbele zake. Lakini lo behold, alipokutana na jeshi limevaa sketi, bahati mbaya sana Samsoni akapoteza pambano. Na hivyo nataka nizungumze na akina mama mnaonisikiliza mchana wa leo. You have a hidden power within your life ambayo ukiamua kuiexhibit, uitoe nje, hakuna mwanaume atakayesimama mbele yako. Wafalme wameanguka mbele ya wanawake, majemedari wamefyata mkia mbele ya wanawake. Ninazungumza ya kwamba Samsoni alitandika Wafilisti wote wa kiume waliosimama mbele yake, lakini alipokutana na jeshi la kina mama limevaa sketi, pasta wangu wa mtaa, Samsoni akapigwa knockout asubuhi. Halo. Nini ninachotaka kuzungumza nini? Biblia inasema pamoja na kazi yake ya pekee aliyokuwa nayo na nguvu alizoonyesha na uwezo aliyokuwa nao, Biblia inasema kwa bahati mbaya sana Samsoni alikuwa na changamoto ya aina moja. Kila alipotazama wanawake wa Kifilisti, Samsoni alichanganyikiwa na kupoteza uwezo wa kujisimamia. Biblia inasema katika sura ile ya aya 14 ya kwamba Samsoni akateremkia Timna, akakutana na mwanamke wa Kifilisti, akamuoa, akawa mke wake, na baada ya muda akapiga chini, akaachana naye. Akashuka kwenye sura ya 16 aya ya kwanza na ya tatu, akateremka panaitwa Akakutana tena na baby mama anaitwa Delila, ambaye Biblia nayo haielezi ya kwamba huenda alikuwa ni wa kabila gani, lakini kimsingi inasema alitumiwa na Wafilisti. Biblia inasema Samsoni akamwoa. Kuna mtu hajaelewa, narudia tena, na niliwaambia hapa nitakuwa narudia rudia ili watu waelewe. Mzee, kazi ya mchungaji ni kumfanya mshiriki ajue Biblia ilivyo nyepesi, rahisi, maana hiyo ndio kazi ya mchungaji. Na kama hauwezi kufanya hivyo, bora uende ukauze maembe, taingiza uchumi nyumbani. Na mimi kazi yangu hapa nimekuja kukufanyia Biblia uione namna ilivyo nyepesi, na kwamba Bwana amekusudia baada ya makambi haya wewe ni mwinjilisti mlei. Haleluya! Narudia tena, mke wa kwanza wa Samsoni alikuwa ni Mfilisti, akamuoa akaachana naye. Katika akashuka kwenye bonde la Gaza, akakutana na malaya wa Kifilisti, akaingia ndani mwake, yeye akamuoa usiku mungapi? Mmoja peke yake. Palipopambazuka akaachana naye, akateremka tena kwenye bonde jingine tena, akakutana na Delila akaoa. Kuna mtu bado hajaelewa, narudia tena. Unajua hao watu wanatakiwa ili shule leo ukiwa mwalimu na haleluya. Yaani nachotaka kusisitiza ya kwamba ukimwangalia Samson ni mnadhiri wa Mungu, na kimsingi yuko kwa ajili ya jukumu la Mungu aliye hai. Amekuja kutetea taifa la Israeli juu ya maadui ambaye ni Wafilisti. Amewatandika wote wanaume wa Kifilisti, lakini sketi za Kifilisti zilizoko huko, kila alipokutana nazo Samson anaoa. Akaoa wa kwanza, akaachana naye, akaingia kule Gaza. Wakati akiwa anaingia huko, unajua Wafilisti alishawatandika wakavizia, wakasema mzee, sasa huyu jamaa tumegundua shida yake ni nini? Hawa wa kwetu hawa akina mama, hadi tumegundua huo ndio mtihani wake. Kwingine yuko safi, lakini hii ndio sasa tumwache aingie geto. Akaingie na mwanamke malaya. Alipoingia wananzee wasema, sasa tumuvizie. Kwa sababu alishatutandika sasa, na sisi akichomoka tu alfajiri tuna yeye. Wasijue ya kwamba kwenye ajenda ya wanaume kiumbe hiki sio cha kawaida. Wakavizia, wakakaa hapo wanacheki cheki hapo, tazama tazama hapo. Si unajua wanasubiria papambazuke saa 11, kumbe Samson na yeye machale yamemcheza. Haleluya. Saa 9 9 hapo, saa 7 7, saa 8 8 hapo mwanaume akatoka. Amemaliza mission. Sasa akatoka akawakuta wao bado wanafanyeje? Wanavizia. Sasa wakaanza kucheki, mbona ni kama amekuja wakati hatujajipanga vizuri. Sasa basi isiwe nongwa, acha tumfuatilie tuone anaelekea wapi, ndiko tukamdhibiti. Wasijue ya kwamba wanachokifuatilia hakitaki kufuatiliwa. Biblia inasema ndipo Samson kuonyesha kwamba yeye ni so special na ni agent wa Mungu aliye hai, akafika kwenye lango la mji wa Gaza, hajaamrishwa wala hajaombwa, akafika akang'oa geti la mji wa Gaza, akang'oa mavyuma upande huu, akang'oa na upande huu, na kisha akaweka geti begani, tani 3.7. Commentator wa Biblia wanasema ni sawa na mifuko ya simenti ya kilo 50 50, mifuko 75 akaweka begani. Na mwanaume akaanza kumacha, anatembea kuelekea zake, anapandisha mlimani. Wachambuzi wa Biblia wanabishana alitembea umbali kiasi gani, lakini wanaangalia topography ya Biblia kati ya eneo linalotajwa alikoelekea, akatembea kilomita 37. Mwanaume ameweka kitu hapa na hakuna cha kupumzika njiani. Hata waviziaji walipokuwa wanatembea wakalikumbuka geti lao ya kwamba ili wagharimu sana kulisimamisha na limeng'olewa, utafikiri anang'oa miti, akaweka begani. Wakatiana moyo, kama nilivyoambia jana ya kwamba ndugu zangu, twende tukale kwanza. Aina hii ya mtu sio ya kufuatilia.
Na ndipo ninaposi hapa, ninataka niwakaribie kidogo mchana wa leo. Ninamuuliza Samson, hivi Samson, huu ndio utume ulioitiwa wa kubeba mageti? Umekuja kuhangaikia kuokoa taifa la Mungu, mbona ni kama unaanza kuhama kwenye misheni yake? Nazungumza na washiriki walioko kanisani ambao wako hapa, wao badala ya kuja kukutana na Bwana aliye hai wamekuja kukusanya maadui. Kila siku wanaongeza maadui, wanabeba geti la mshiriki mmoja kwenda geti la mshiriki mwingine, na ndio maana utashangaa eti wako washiriki wanaosema ni wasafiri wa Mungu aliye hai hawasalimiani, pamoja na kwamba wako kanisani, hawatembeleani pamoja na kwamba wako kanisani. Tumebadilisha misheni yetu, tuliitwa ili tuwe kaka na dada, haleluya, katika Kristo, ili hatimaye tusukume mbele Injili. Swali langu la msingi mchana wa leo, hivi umeitwa kuhangaika na mageti? Hivi umekuja hapo kutafuta makwazo hapa? Yaani mtu unakuja na mzigo, Yesu amekwambia leteni mizigo yenu, unakuja na kamzigo kamoja unamletea Yesu, alafu unatoka kwenye ibada una mizigo sita. Si ndio nakuuliza, umekuja kutafuta makuzi ya kiroho au umekuja kutafuta maadui kanisani? Si nakuuliza, mgeukie jirani yako mwambie bwana, hebu bwana, hebu fikiria bwana mchungaji analosema. Kwaya na kwaya hazisalimiani. Na zingine zinafika mbali zaidi mpaka kuzimiana. Wanaenda kuimba, watu wana switch hapo ili wapotelee hewani. Na tena hizi za kugandamizia ninazoziona hizi, mna bahati kwamba hapa kuna watu wa kiroho hapa. Ingekuwa ni kule kwenu huko katikati kabisa, umepandisha morali hapo, unashangaa jamaa kana kunyutia hapo, mnajikuta mko porini wenyewe tu. Ninakuuliza mtakatifu wa Mungu aliye hai, wewe umekuja kutafuta nini? Angalia Samsoni, kwa sababu ameshindwa kustiki kwenye mapatano ya unadhiri wake kati yake na Mungu wa mbinguni, ameanza kuhangaika na vitu ambavyo wala havina tija mbele zake. Samsoni anabeba mageti, na sasa ameoa wa kwanza, akaoa wa pili, na sasa yuko wa tatu. Ukimwangalia vizuri, ukimwona kwa nje ni kama yuko kwenye utume, lakini humu ndani kuna katatizo kangapi, pasa wangu? Kamoja peke yake, appetite ya wanawake wa Kifilisti. Ninazungumza na mshiriki aliyeko hapa ya kwamba unaweza kuwa umeshinda mambo mengine yote, umeangusha, umeyasimamia vizuri, umesimama imara, lakini ajenda yangu mchana wa leo, hivi haka kamoja ambako imeshindikana kukaondoa kwenye maisha yako ni kanini? Ni kanini haka kamoja? Yaani leo mchana wa leo ninasimama hapa kuzungumza na watu wa Mungu aliye hai. Je, haka kamoja ni kanini? Ninajua sawa, uko vizuri kwenye maombi, uko vizuri kwenye ibada, uko vizuri kusoma Biblia, uko vizuri kutoa zaka na sadaka, uko vizuri, lakini haka kamoja ambako imeshindikana ni kanini? Alafu washiriki wameacha kuniangalia sasa, pastor, wameacha kuniangalia. Wameacha kuniangalia, na mimi nilivyo kauzo ninatamani tukutanishe macho, mniangalie wote hapa mchana wa leo. Ninauliza mtakatifu wa Bwana, dhamiri yako inajua na Roho anakushuhudia ya kwamba katika yote mengine wewe uko vizuri. Kuja asubuhi kanisani uko vizuri, ibada mchana uko vizuri. Swali langu la msingi, hivi haka kamoja ambako imeshindikana ni kanini? Haka kamoja ambako kila kambi, kila mwaka unakwenda, lakini hakatoki, ni kanini? Mgeukie chini yako muulize bwana, hivi kamoja kama mwananzengo. Haka kamoja mwananzengo vipi? Unajua tunaweza tusiwe na appetite ya wanawake wa Kifilisti kama Samsoni, lakini iko ajenda moja Imeshindikana. Na huenda ndio maana wakati fulani Biblia inasema kwa namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanyeje na kuomba. Haka kamoja ni kanini? Na unajua ndio hubiri langu leo mzee. Wala unajua Biblia haihitaji uwe na nguvu sana mzee, uhangaike sana kuumiza kichwa. Unahitaji tu wewe unapita kwenye makorido. Ikikupeleka kushoto na unafanyaje? Ikikupeleka kulia na yumba, nauliza haka kamoja. Ni kanini mchana wa leo? Kila mwaka unakuja kwenye makambi, tukikuleta kuleta sadaka ya shukurani, yani unakuwa kama ni ulikuwa kwenye klabu ya bar. Yaani kama huelewi, yani matangazo yaliyotolewa, hivi tangazo lililotolewa lilitolewa tangazo gani? Yaani ni kama huelewi. Tukifika kwenye hiyo agenda, tukizungumzia habari ya kununua vitabu, yani ni kama hapo kwenye hilo tangazo mama, yani agenda ikigusa hela, ni kama una haka kamoja. Ninakuuliza rafiki yangu, katatoweka lini katika maisha yako? Haujaanza leo kusikia habari ya matoleo ya zaka na sadaka. Kila siku nasikia, kila anayekuzia anahubiri, kila mchungaji anahubiri, kila mwinjilisti anafundisha, lakini imeshindikana kabisa kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka. Ninakuuliza, haka kamoja katatoweka lini? Mama yangu uko vizuri, ni Mkristo msabato wa miaka nenda rudi, lakini mbona mdomo wako ni mrefu kusengenya wengine? Umejaribu kila namna, yani ukiacha unahisi na maumivu moyoni. Lazima tutembee kwenda kushuhudia uongo kwa watu. Ninakuuliza mchana wa leo, utakaacha lini haka kamoja? Angalia madhara ya haka kamoja sasa. Samsoni mambo mengine yuko vizuri, mnadhiri, na unajua nadhiri walikuwa na condition kwa mujibu wa Hesabu 6, lakini kwa mujibu Mama White ameandika vizuri sana. Unajua mnavikimbia hivi vitabu na ninawashangaa. Na mimi nilikuwa nawaambia watu, unajua kazi yangu mchungaji huwa ninatengeneza hubiri alafu baadaye ninaenda kulipolish kwenye roho ya unabii, nina hakiki kwamba hivi theology yangu iko salama. Halafu ninarudi kwenye lugha ya asili tu kutafuta kwamba hivi setting ya hii kitu imekaaje. Je, hivi ni lugha hii nikitembea nayo niko salama? Yaani hii ndio kazi yangu ya mchungaji. Kimsingi mimi mchungaji, kazi yangu ni kwenda kwenye asili ili nihamishe asili, niiweke wazi, na nikishaiweka wazi nikufanye uielewe Biblia, ndipo tukishaielewa tunaipeleka kwenye matumizi maishani, application. Maana unawezaje kusema mtu wa imani uamini kitu usichokielewa? Na tukikwambia kwenda kuchukua kitabu hapo, unaona kama huyu amekuja kufanya biashara. Na ngoja nikwambie, mimi somo langu hili leo, hili somo langu hili mimi pastor, kwa sababu unajua siku hizi tumerahisishiwa, siwezi kubeba yale mavitabu yangu. Zamani ndio mlikuwa mnabeba wakati nyinyi mmeanza, maana hizi applications zilikuwa zipo. Mchungaji akitua kwenye kambi hata watu wanajua ametua mhudumu. Ana briefcase kubwa, yani ya vitabu tu, hiyo ni moja. Baadaye analeta nyingine ya viatu, halafu ndio inakuja ya mikoti. Sasa zile tatu za kupokea mzigo. Lakini siku hizi dunia ya leo imeturahisishia. Haleluya jamani. Mimi badala ya kuhangaika na vile vitabu, na ninavyo hadi kopi viko, nina makabati pale nimeweka, lakini ninachoshughulika hapa nina application. Basi hapa nilikuwa namueleza mimi na application hapa ni ambayo leo hii hubiri langu limejengwa kwenye sura Patriarchs and Prophets, kitabu hiki cha wazee na manabii, chapter 53. Hapo ndipo ninaposhughulika. Unajua watu wale, mchungaji bana sikiza kwamba kazi yangu mimi ni kufanya rejea mbalimbali, na ndipo ninaweka vitu vya kithiolojia. In fact hapa nikija mimi sishughuliki na mambo ya kithiolojia. Mimi ninatafuna kukuwekea kwenye context utakayonielewa. Ndio kazi ya mchungaji. Ninakuuliza mchana wa leo, wote tumeelewa haka kamoja kaliko mshinda Samsoni, wewe ni kanini? Samsoni, kwa bahati mbaya sana unajua kurukaruka kaka mama kakifilisi mara kapili kakifilisi katatu haka hapa kakifilisi, akasema Wafilisti wa kawaida hao. Anapiga ka kwanza kakifilisi, kapili kakifilisi na katatu kakifilisi. Kumbe katatu wana wala akajaja kuolewa. Kenyewe kamekuja kana mishe.
Wakati yeye anashoboka kukapenda, kenyewe kimsingi kanatafuta mambo mangapi? Mawili peke yake. Jambo la kwanza kanatafuta siri ya nguvu zake. Jambo la pili kanataka kupiga pesa. Hapo napo kuna application hapo baba, nakuonya baba, tulia na mke nyumbani. Kuna siku utajikuta umekabidhi kadi za benki bila kujua. Baba, tulia na huyo mama. Ni wa kwako after all, ulimchagua mwenyewe. Habari ya kukutisha hata yeye namna alivyokubadilikia along the way hapa, amekuwa ni mtu ambaye hukumtarajia. Hayo ni mambo ya safarini baba. Sio wote tunafikaga tukiwa vile tulivyoanzaga. Ninajua wakati unamchukuaga alikuwaga yuko vizuri, yuko smart, ne kama mama hivi kamenyooka hivi, yani kapotable hivi, lakini along the way baada ya nzao mbili hivi amefumuka mwanadamu hapa duniani. Hata wewe anakuchanganya hivi, ni yeye au sio yeye? Shavu zimeshuka na amekuwa mpana mpana, mwingine amenenepea kwenye mikono, halafu huko amepigwa pasi. Sikiza nikwambie, vumilia baba, ulimchagua mwenyewe, songa mbele. Haleluya. Si ni wa kwako huyo, haleluya. Ni wa kwako. Lakini Delila, sikia, utakutana na tupiga pesa. Wanawake, si mnipungie mkono, mimi nawatetea. Mnajifanya kama kwamba mimi sijawatetea. Mimi nawatetea kabisa, alafu kujifanya na hivyo akakutana na haka. Ukisoma Biblia kwa kutulia utagundua Delila ana mission ngapi? Mission ya kwanza, anataka kujua siri za nguvu. Na mission ya pili, kuna hela baada ya kugundua hicho anatakiwa apokee. Kwa hiyo ana mission mbili. Na mimi niwe muwazi mchana wa leo, kuna watu wamemuongea Delila vibaya sana kwenye Biblia. Mimi kwa kweli mtu ambaye Mungu amenipatia karama ya kusoma na kufikiri, maana ni moja ya karama ya kufikiria. Ninamfikiria Delila kwenye jicho zuri kabisa. Alikuwa ni muungwana, hakumficha Samsoni alichokuja kukitafuta. Biblia inasema kila mara anamuuliza Samsoni, tafadhali niambie siri za nguvu zako. Hakuna uongo hata kidogo, maana amekuja kutafuta nguvu. Kwa hiyo kati ya Delila na Samsoni, muongo hapa ni Samsoni. Maana tuliposoma ni mara ya tatu ameshadanganya, na ndipo Delila akashuka kwenye eneo ambalo mwanamke ukimwambia mwanaume atajitetea duniani hakujawahi kutokea. Akamwambia Samsoni, mara zote hizi umenidanganya, nimegundua ya kwamba hunipendi. Haleluya. Unajua watu wanasoma Biblia. Yaani Delila ninampenda. Anawakilisha wanawake. Anajua kabisa dunia hii moja ya eneo wanaume walilonalo mgogoro ni upendo. Upendo wa kweli kabisa kutoka moyoni ni wa kutafuta sana kwa mwanaume. Na Biblia inajua hilo. Na nina proof kwa maana Biblia inasema enyi waume, kwa kuwa mna mgogoro, wapendeni wake zenu. Kwa Samson, Delila akiwa amekwepa kwepa Delila akamwambia sasa Samson, ase nimesikitika. Nimegundua kweli nipende. Mama, ukimwambia mume wako akupendi, atajitetea. Cheki Samson alipoambiwa tu hivyo, Biblia inasema moyo wake ukapigwa mshale, maana ameguswa kwenye weakness yake. Akasema, sikiliza mama, nikwambie, mimi nakupenda bana. Halo, nataka tu nikwambie ukweli, siri ya nguvu zangu iko kwenye hizi nywele. Halo, tangu utoto wangu sijawahi kunyoa nywele. Halo, ukininyoa hizi nywele finish, nitakuwa kama wanadamu wengine. Swali langu la msingi, hivi Samson amesema ukweli?
Amesema kweli? Sasa leo na challenge kithiolojia. Mpaka hapo Samsoni hajasema ukweli. Na naomba niwabadilishie mtazamo kanisa kuanzia mchana wa leo, na nitakuonyesha kwa nini hata hapo. Kwa sababu Samsoni anajua siri ya nguvu zake ni nani, na anajua kabisa. Lakini kwa kuwa hili eneo la kichwani ndipo mahali walipopatana na Mungu, wakawekeana agano, wakawekeana nadhiri ya kwamba hapa nitadhihirisha uwezo wangu kupitia kwenye hizi nywele. Kwa lugha nyingine, Samsoni alikuwa anamwambia Delila, kwa kuwa imeonekana nimekusononesha na mimi sitaki kukusononesha, ni heri niondoe sehemu ya ahadi tuliyowekeana na Mungu wangu, ili nibaki nikiwa natetea mamlaka na uwezo nilio nao. Akamwambia, na kosa la Samsoni ni hili ya kwamba katika maswali yote aliyoulizwa, Samsoni anashindwa kukiri nguvu zake zinatoka wapi. Anaficha chanzo cha nguvu zake ili yeye kama mwanadamu aonekane ya kwamba ndiyo mwenye uwezo. Na Biblia inasema alipotaja tu nywele, ndipo Delila akamweka Samsoni kwenye mapaja yake. Biblia imekusaidia ili unaposoma usichanganyikiwe sana. Inasema akamweka kwenye miguu yake. Sasa mimi nakusaidia, akamweka hapa. Haleluya mama. Ninakutia moyo mama yangu, unapoomba tumizi usiombe umesimama jikoni na mpanti. Tupe hela ya matumizi we, huku umeshikilia limwiko hapa. Sikiliza nikwambie, wewe umekuwa askari. After all naomba hela. Mama, tafuta position ya kuomba hela kwa mzee. Haleluya. Muweke mzee mahala fulani, muweke hapa, mweke hapa, jibebishe, mweke hapa, mtie moyo. Halafu baada ya hapo ukimwona mzee kama kausingizi kanataka kuja, taja shida sasa. Unaweza ukastaajabu, anakutamkia mpaka barabara za serikali. Unajua mama yangu, ninakupa hii Nakuru, inakwenda mpaka Nairobi kati. Wewe, hii ni mali ya serikali. Anaweza kutamka vitu vyote. Biblia inasema alipowekwa hapo Samsoni akaamua kumkimbia aliyepatana naye, akasema nywele hizi tulipatana kama ishara ya kielelezo cha nadhiri yangu, na kwa sababu hiyo ukizitoa. Na Biblia inasema ndipo akanyolewa. Na aliponyolewa, angalia Biblia inaandika kitu cha kusikitisha, kwa kuwa alishindwa kumtaja chanzo cha nguvu. Wakati anaambiwa Samsoni, Wafilisti wanakuijia, akasema nitaamka, nitatoka nje, nijinyoshe kama kawaida, niwatandike. Biblia inasema asijue ya kwamba Bwana amemwacha. Mwenye nguvu ameamua kuondoka, na kwa sababu umeshindwa kunidhihirisha katika mali zako, katika utajiri wako, katika elimu yako, nimesikitika viongozi wangu kugundua ya kwamba kuna nyakati Mungu anatoka kimya kimya kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kumfanya wa siri. Hatuko tayari kumtangaza katika mali zetu, hatuko tayari kumtangaza kwenye uwezo wetu, hatuko tayari kumtangaza kwa watoto wetu, hatuko tayari kumtangaza kwenye vipawa vyetu. Na kwa sababu tumefanya hivyo, yeye naye kisirisiri anaondoka bila kuaga. Sasa swali la msingi linarudi, Pastor, ulisema kwamba nguvu za Samson sio kwenye nywele. Sasa mimi nakusomea Biblia sasa. Si nikusaidia hapa kuprove. Si nimwambia mkitoka hapa mnaenda kuwa wainjilisti. Swali inakuja, nguvu za Samson ziko wapi? Jibu ni rahisi. Waamuzi 13:25 inasema roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Nguvu za Samson zinatoka wapi? Waamuzi 14 aya ya 5 inasema roho ya Bwana ikamwijilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi. Hivi nguvu za Samson zinatoka wapi?
Kitabu cha Waamuzi hicho hicho 14 aya ya 19 inasema, roho ya Bwana ikamwijilia juu yake kwa nguvu, naye akateremkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao akazitwaa nyara zote. Hivi nguvu za Samson zinatoka wapi? Bado mchungaji anaprove. Waamuzi 15 aya ya 14 inasema, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo roho ya Bwana ikamwijia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kana kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Kwa hiyo nguvu za Samsoni zilitokana na roho wa nani? Sasa kwa kuwa ameshindwa kumtaja roho wa Bwana afanye akahepa. Aliponyolewa anajitutumua, anakutana na wananzengo wamechangamka. Usikutane na watu ulikuwa umewanyanyasa pastor, halafu wako kwenye position ya kukunyanyasa. Gen Z. Haleluya. Usicheze nao. Biblia inasema walipogundua amekuwa abiria kama mchungaji hapa, amekuwa wa kawaida kabisa. Biblia inasema walichoamua kufanya cha kwanza ni kuchomoa macho kwanza, maana huenda nguvu zinaweza kurejea na akatuona mambo yakaharibika. Toa macho. Wakatoa macho, na nitakwambia kwa nini walitoa macho. Unajua raha ya Biblia kuisoma. Haleluya. Kwa nini walitoa macho? Wakatoa macho, na walipotoa macho, Biblia inasema wakamfunga, kisha wakateremka naye Gaza. Wakasema ha, kwa kuwa alishindwa kutekeleza majukumu vizuri ya Mungu aliye hai, acha tumpatie majukumu ya kufanya. Akageuka kuwa mashine, ni kusaga ngano, na alizisaga kweli kweli. Na Biblia inasema akiwa anasaga ngano, siku zimekwenda, ndipo Biblia inaniandikia fungu nililofurahia, inasema ndipo nywele za Samsoni zikaanza kuota tena. Unajua washiriki, unajua shida washiriki wao, washiriki wanazubaaga hawa. Mwinjilisi wangu, hao washiriki wanazubaaga hawa. Yaani mimi ninaenjoy kusoma mpangilio wa Biblia. Inasema wakati akihangaika katikati ya majuto yake, katikati ya mateso yake, katikati ya kuasi kwake, Biblia inasema ya kwamba wakati anahangaika, Biblia inasema ndipo roho ya Bwana ikaanza tena kurudi pole pole, kurudisha ahadi, kurudisha agano, kurudisha nadhiri, ikaanza kurudi tena pole pole. Biblia inasema nywele zake zikaanza kuota tena. Haleluya. Hujanielewa? Namaanisha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa pekee. Haijalishi tumemkosea kiasi gani, haijalishi tumetanga mbali kiasi gani, haijalishi tumekwenda mbali naye kiasi gani, haijalishi hatujamtambua kiasi gani, uko wakati katikati ya mateso yetu Mungu ni mwaminifu, atatupatia nafasi ya pili, nafasi ya pili, nafasi ya pili, na maanisha neema yake. Haleluya. Atatupatia neema ili turekebishe makosa, ili turekebishe njia, ili tumkumbuke tena, ili tulitaje jina lake, ili tujue ya kwamba ni yeye aliyetutoa chini na kisha akatuinua juu. Haleluya. Nywele zake zikaanza kuota tena. Wakati mwananzengo anafanyaje? Yaani Mungu ni genius, ni genius watakatifu wa Bwana. Yaani hawezi kuvumilia mtoto wake apotee. Atafanya initiative. Sasa jibu la msingi ni hili. Kumbe ndio maana aliweka nadhiri kwenye nywele, rafiki yangu. Hakuweka nadhiri kwenye macho kwa sababu yangekuwa macho yamechomolewa na nadhiri iko hapo. Hakuna sayansi ya macho kuota. Haleluya. Si kama unanielewa. Ile mara macho yangetoka. Na kwa sababu hiyo Mungu anaweka nadhiri mahali ambapo anajua anaweza ku create a second chance. Haleluya. Biblia inasema nywele zikaota na wakamwalika siku ya sherehe, wanafanya sikukuu wakisherehekea ya kwamba Mungu wa Samsoni ameshindwa kufua dafu. Acha tu enjoy maisha. Walipokuwa na kunywa watu wakaenjoy, wamekutanika nchi yote na viongozi wote wa Kifilisti wako hapa.
Yaani baadhi ya wachambuzi Biblia wanasema kule juu tu, kule juu gorofani peke yake kulikuwa na watu zaidi ya 3,000 juu ya gorofa, na makumi ya watu hapa chini wanasherekea ya kwamba tumemshinda huyu Mungu wa Samsoni, hawezi kufua tena damu, na hivyo Mungu wetu ameprevail, ana nguvu kuliko Mungu wa Samsoni. Wasijue ya kwamba nywele zimeanza kuota tena. Haleluya! Na ndipo wakamfuata wakati wakichangamka, wakasema, tumulete ili na yeye ageuke kuwa burudani. Tunataka tuone bouncer akicheza muziki hapa, yaani pande la baba linakatika, atukatikie hapa ili tuone namna alivyoshindwa kufua dafu. Wasijue nywele zimefanyaje. Ndipo Samsoni akaletwa, amefungwa minyororo miguuni na mikononi na haoni, na tujamaa tunamuongoza, wanampeleka na anasikia, anasema, ho, Mungu wa Samsoni amepigwa chini, Mungu wa Samsoni ameshindwa na Mungu Dagoni ameprevail, Mungu Dagoni ni mshindi. Wasijue ya kwamba Mungu wetu, haleluya, hafananishwi na chochote. Wakamleta. Walipofika wakamsogeza, sasa tunataka ucheze. Samsoni alipokwenda ndipo akamwomba yule aliyemwongoza akasema, naomba nipatie favor kidogo ili nikatike vizuri, naweza kujua wapi nguzo za hili jengo zimeegemea. Sasa nataka kuona kabisa ninaberengua vizuri ili ni ukate vizuri hapa nionyeshe nguzo. Dogo na amechangamka, wakampeleka. Sema sasa Samson, baba, nguzo hii ndio yenyewe hii. Na hii hapa baba ndio yenyewe Samson. Yaani jengo hili lote hili linaishi kwa sababu ya hizi nguzo. Sasa basi acha ni unengulie hapa. Si wametaka nicheze bana. Acha nigonge mayege hapa. Mambo ya Wakongo hapa nitayazungusha kuliko kawaida. Na wakati wakitazama watu wanashangilia, huyu tayari ameshakuwa humble. Hana ujanja tena, ameshaamua kukatika. Wasijue nywele zimeota tena, na kwamba Mungu amempa nafasi ya pili. Wakati akiwa hapa, Biblia inasema ndipo Samsoni akamzungumza kwa mara ya kwanza tangu aya ya 13 mpaka 16, anataja jina la Bwana. Anasema, ya Bwana wangu. Yaani nilikuwa nimejichanganya. Unajua haya manguvu na menyewe sifa zilijaa nikadhani ni mimi. Sasa Baba, ye Bwana, ninakuomba mara hii. Mara hii ninakuomba tafadhali nirudishie nguvu zangu nipate kujilipiza kisasi. Sasa kwenye ombi lake ndio panaposhtuka. Anasema na hawa Wafilisti waliochomoa macho yangu. Kwa hiyo wewe mgogoro wako ni macho tu. Yaani shida yako hapa, umeumia sana kwa sababu ya macho. Na usijue Mungu aliruhusu macho yatoke ili wale ambao wamekuwa ni jemejeshi linalokushinda usilione tena, na badala yake unione mimi kutoka moyoni mwako. Haleluya! Na kwa sababu hiyo nilikubali macho yatoke ili wale wanaokukamata, wanaokushika, ili jeshi la sigeti usilione tena. Lakini Samson anasema macho yangu yametoka, siwaone hawa, siwaone. Nilitaka macho yatoke ili unione kutoka moyoni. Haleluya! Na ndio maana umethubutu unasema, mara hii Baba nirejeshe nguvu zangu. Na ndipo Biblia inasema wakati akiendelea kuomba, na Biblia inasema watu wanasubiria acheze, ndipo Samsoni akainama kujaribu, ni kama kwamba anataka kucheza. Mwanaume akanyoosha mikono yake, akashika kushoto na kulia. Sasa commentator wa Biblia wanasema hii ngazi moja, nguzo moja ilikuwa na uzito wa tani 2, na nguzo ya pili tani 2, jumla yake tani 4, na zimeshika uzito mwingine wa kutosha kule juu. Lakini mwanaume akiwa ameshika katikati, Biblia inasema ndipo akajipanua katika jina la Bwana. Haleluya! Na akasukuma lile jengo.
Nguzo zikavunjika vunjika na jengo lote likashuka likafunika na kuangamiza vyote vilivyokuwemo. Na Biblia inamaliza inasema ya kwamba Samsoni akaua watu wengi kuliko aliowaua wakati wa uhai wake. Kuna mtu hajanielewa ninachozungumza mchana wa leo. Ninazungumza kwa habari ya rafiki yetu Bwana mkubwa anaitwa jina lake Yesu Kristo. Haleluya! Ninamuona siku ile akiwa msalabani amejitanua mikono yake kushoto na kulia, akisukuma mzigo wa dhambi, anausukuma mzigo wa dhambi ili sisi sote tuweze kuokolewa. Na wakati anasukuma, haleluya, dhambi yote ikapondwa pondwa na kunyanyaswa. Haleluya! Huyu ni rafiki mwema anayetamani mchana wa leo useme ya kwamba ninataka Baba nitengeneze urafiki na wewe, nitie nguvu tena ili niongoze kama wewe Kristo. Katika njia yangu na mapito yangu nitakwenda salama. Na Biblia inasema Samsoni wakambeba na kwenda kumzika katika ardhi ya Manoa baba yake, akiwa amemaliza kufanya kazi yake ya uamuzi kwa umri wa miaka 20. Kuna mtu anasema mchana wa leo, nataka kupata uzoefu wa Yesu Kristo katika maisha yangu. Haijalishi haka kamoja kamenitesa kwa muda gani. Nimegundua mwenyekiti wangu, there is a second chance. Na katika makambi haya nataka haka kamoja kaondoke katikati ya maisha yangu. Na kwa kuwa Bwana amenipatia nafasi nyingine kuweko hai katika makambi ya mwaka huu, haka kamoja nataka nikasukume kapotee. Kama unasema hivyo, kwa nini usisimame pamoja nami? Kwa nini usisimame pamoja nami?